Jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji. Mvua ya baraka ikunyeshee, nayo marashi ya stahamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kicho wala kipimo, huku tukiamini kwamba madamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu huketi katika kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungo. Ni mimi wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudisheikh Mungai Kagoiya, na haya hapa ni makala ya Kigoda cha Hekima. Karibu. Naam, mijini na vijijini kote ni makazi ya binadamu. Wapo wanaotoka vijijini na kufika mijini wakabahatika na kutononoka. Wapo wanaotoka vijijini wakafika mjini na kuhadaika wakapotelea kwenye mvinyo na anasa. Wapo vile vile wanaotoka kijijini wakafika mjini, tiara yao ikawaponyoka mikononi ikaenda arijojo, wakakosa ubinadamu, wakaishia kuwa majambazi sugu, pwagu haswa wanaopatana na pwaguzi, wakaishia kufa vifo vya kinyama, aidha kwa mtutu wa bunduki, kwa kipigo cha halaiki au hata kwa kuchomwa kwa tairi. Wapo vile vile wanaotoka vijijini wakafika mjini, bado hawajafanikiwa ila hawajakata tamaa, wakikumbuka usemi wa mama kwamba atafutaye hachoki na akichoka keshapata. Hawa ndio tunaowatia shime kwa kuwaambia kwamba pengine si leo, pengine si kesho, pengine sio wiki ijayo, pengine sio mwezi ujao, na hata pengine sio mwaka ujao, lakini siku yaja tutakapofanikiwa. Mimi na wewe, usife moyo. Nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudisheikh Mungai Kagoiya, nikikumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wasalmin. Wasalamu.